Gen Z are not normal human beings. Gen Z ni watu ambao inafaa wajengewe dunia yao waishi kule, kwa sababu wanachotuonyesha ma Gen Z ai
Kiambu ama sijui ni wapi huko, wameleta mama, wamemfikisha. Mi siwezi sema ati sina nguvu, ati nianze kulia, aje tu. Baadaye amemaliza yake, mi ndio nimebaki. Sasa mimi ndio first born wa kukaa. Mimi sasa ndio namreplace yeye. Ambia kukaa sikasirike. Mimi niko. Sasa ndio Suzy nimebaki.
yawahi shuhudiwa. That's why they are saying sisi kama millennials we had a very boring life. Mimi najiuliza hii life yangu hapa nimekuwa boring kweli? Sidhani. Imagine ni matanga ya mamako mzazi. Gen Z unapewa mic uweze kusema, Wajaluo tunaita neno, uongee bwana jinsi mama alivyokuwa. Lakini kijana sasa anatumia kama platform ya kulecture babake mzazi. Hai, hebu tumsikize.
Lakini baba yangu ulinihuzunisha sana, na lazima nikwambie, na hata kama mtumishi wa Mungu alisema tunaenda kwa kanisa on Sunday, that go and repent, go and repent. Maanake yale mambo ambayo umefanyia mama ni mabaya zaidi hata kuliko ambayo shetani anaweza kufanyia binadamu. That sio ati niko hapa kufurahisha watu. Mimi nasema kitu ambacho kilinichoma. Kupita na ambulance kwa geti ya mama na umeweka walinzi pale wa askari ili mama asiingizwe pale. That go and repent.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now, one thing I know and I know about Kenya Gen Zs bwana. Kenya Gen Zs are never normal bwana. These people hawajui kudanganya. They will tell you the truth to your eyes whether you like it or not. That's why Kasongo amekuwa na shida na sisi na Gen Zs, because all the time they are always telling him to the eyes. Namwambia wewe bwana, wacha hii mchezo. Like yani, like they don't fear anything. These are no abnormal people. Yeah? Like yani kwa matanga wanatesa vibaya sana. Kama hujachanga hujachanga, if you have not been helping them to anything, they will tell you to your eyes. And this is a good thing. Ile mambo ya zile enzi za kudanganyana, oh, like you like yani kwa matanga, like you don't una sweet watu, my relatives. No, no, Gen Z hawana hiyo story. Hawana, like you huko hapo, hujawahi kuwa hapo. Kama ulikuwa ulikuwa. And of course kuna watu wenye watasema oh, sijui ati it's not a must. Of course it's not a must, but tuambiane ukweli. Let us tell each other the truth. Hakuna kudanganyana siku hizi ati oh, you have not been there. Wacha kusimama kwa microphone anza kusema tu I'll be with you. You have not been there before. So utaanza kuwa na sisi aje? Yani Gen Zs are not normal. They will tell you the truth to your eyes. So I want you to watch some of the videos of Kenyan Gen Z during funerals za wazazi wao, telling the relatives, telling the father, telling the mother the truth without fearing. See them, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to support, don't forget to subscribe. See the videos.
Jina ni Margaret, na niko na mengi tu kiasi, but nitajaribu kwenda haraka. Gabriel Opondo, wakati ako na like watoto wa brothers wake, like tuko wengi, ako na watoto wengi. Kuna mtoto mmoja anaitwa Robert Moffat, hajakuja juu ya pesa, but penye mko mumuombe akuwe successful. Gabriel Opondo, kuna mtoto wa brother yake anaitwa Felix Ochido. Nataka kumshukuru kwa kazi ambayo amefanya. Wakati Gabriel alikosa, alikuwa mgonjwa, alikosa 70 ya kukuja kumwona, but wakati amekufa amepata 2000 ya kukuja kumzika. Pigeni makofi. Hiyo si ni kazi? Kukosa 70 ya kuja kumwona akiwa mgonjwa alikosa, juu alikuwa Nairobi. DCI alikosa pesa, but amepata 2000 ya kukuja kumzika. Ndio maana nawaambia ndo Gabriel azikwe ni marafiki. Nawaambia relatives, msirely on relatives most of the times. Marafiki ndo watakusaidia wakati wa shida. Huyo relative unadhani atakusaidia, atakugeuka wakati wa shida, lakini wakati wa matanga atafika na akuje. Wakati Gabriel alikuwa mgonjwa, alikosa tena ya kumpigia kuuliza Gabriel ako aje.
But wakati alikufa alipata 10 bob, akanunua airtime, akapiga.
Alafu auntie, ni nini mum na dad walikufanya mkiwa na uncle? Why do you hate us so much? Mbona unataka kuona nikifail, auntie? Uncle, tulikukosea wapi? Juu hata CV tuitishagi, ndio uko na opportunity ya kutupatia kazi. Ama unaogopa tusikupite, tusisaidie kina mum na dad? Yani family siku hizi ni jina tu. Siku hizi hata the people we meet along the way, they are the new family. Lakini we uncle, hata sijui the last time nilipiga simu yako, hata unakuwaga na namba yangu uncle? Auntie, uliambiaga mtoto wako asiniongeleshage. But ni life. Hiyo ndio the new family siku hizi. Yaani siku hizi stranger ananisaidia kuliko wewe damu yangu. Yaani aim yako ni kuona sisi watoto wa sister yako na brother yako tukifail. Siku hizi hakuna kukanyagana mwingine aone mbele asaidiane.
Bed godo abeda, onge shida. Adwa nyiso my family members niya, the fact that I'm standing here saying what I'm saying, I'm not holding anything against anyone, but you can do better. Kik gichung' ka giwuondwa niya, wan kodu, uonge kodwa. We have been by ourselves. You've not been there. Koro kik uwuondwa. We know what is going to happen after this. We wish you well. It is okay. We have accepted it from kitambo, so it is nothing new. Gima ok adwa ng'ato kik bi ka timo neno ma miriambo. Aye.
Wewe aspirants, the ones we give out, we give out the aspirants kitambo. I thank you very much. Thank you very much. Si niliitana MCAs? Oh, sorry.
Mugeni antu baburi. Good afternoon, all of you. I am Eric Mweti. My senior hapa nimeona haja recognize MP aspirant. I'm young. I don't look like one. I'm coming to tell you 2027, msimame na mimi. I'll be aspiring for MP. Hayo kando, hayo tutaenda kusemea kwa market as my dad here said. I want to send my condolences to the family of Josephine. My mom, Honorable Order, please. My mom, Miss Mwiti, receive my condolences from even my father is your friend. So feel, take heart, take heart. Thank you.
Hii kijana bana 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 bana, huyu jamaa nitamchukua. I'm going to mentor this gentleman. I'm going to
Telling you, itafika time yenye sasa tutakuwa tunanyimwa microphone. MaGen Z ni kama watakuwa wananyimwa microphone kuongea kwa funerals. Sababu ni mbaya. Kama tunatoboa na hata tuogopi even in front of leaders bwana, nipatie microphone, I want to talk. Nakwambia ni mbaya. Itafika point watakuwa wanasikia ni Gen Z anataka kuongea, wanasema no, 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 hiyo microphone hapana, wasipewe. Ni mbaya. But also it's a good thing bana. Like, let us embrace this is a generation without fear, without yani like this is a generation without fear na without lies that tell you the truth direct to your eyes. Unatoka hapo ukijua ukweli, hakuna kudanganyana ati yo tunafichana. No, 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 no. Tunaambiana ukweli. Hakuna kuogopa. Ndio maana Kasongo is suffering because hawa ni watu wenye watakuja wakuambie kitu, hata uwa threaten, hata ufanye nini, they will tell you. Hata uwa abduct, they will tell you the truth without fear. Like, hawana reason ya kuogopa. Unatuogopesha nini? Who are you kutuogopesha? So this is the generation. Ni mbaya msee. Nakwambia kama kuna generation ita save hii nation, this is the generation. Kwa sababu kama uogopi kitu yoyote, nimesikia tu Gen Z kitu wenye wanaogopa ni simu yao kuisha moto. Tell me your opinion down there in the comment section kama kawaida. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to support this channel. That is my till number. See you in the next video. Goodbye.